Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na wakati mwingine tumekutana kwa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Haji Manara pamoja na dada yetu Zumaridi, lakini kitu ambacho amekiandika hapa Haji Manara, watu wengi wanasema kwamba ni dongo kwenda kwa Rushaina aliyekuwa mke mdogo wa Haji Manara, kwa sababu hapa unaambiwa kwamba wamesema kwamba hii ni memes by Zoe ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa hivi, kwa sababu kulingana na ile interview ambayo alifanya mwanadada Zumaridi pamoja na Millard Ayo, baada ya kusema kwamba yeye ameenda mbinguni mara nyingi sana, ameenda mbinguni mara nyingi mno mno, ameenda sana tu. Lakini sasa kuna meme ambayo inatembea sasa kwamba mbinguni malaika wote ni Wasukuma na walikuwa wananipenda sana kwa sababu kichwa changu kimekaa kama ugali. Hii ni meme by Zoe, si maneno ambayo aliongea dada yetu, ila ni watu wameamua kuongea tu, kuongeza maneno kulingana na interview, kwa sababu zinatembea sana. Kila mtu sasa hivi anakuwa anatania. Naona siku hizi kuna jokes ambazo kuna mwamba mmoja ametengeneza clip ikionyesha jua limeingia ndani kama alivyosema Zumaridi alipokuwa darasa la tatu alitokewa na jua kwenye akiwa amelala na mamake, likatokea kwenye kona, unajua zile. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yeye anaelezea, kwa sababu ni mtu mzima, unaweza kaamini au usiamini, unaweza kusadiki au usisadiki kwamba ni ukweli alichokiongea au ni uongo. Kwa hiyo tusimbishie wala usikatae wala usikubali, bora baki neutral, kwa sababu huenda ni ukweli, alafu sisi kwa tunampinga mtu ambaye ni nabii, unajua zile. Sasa Haji Manara ameposti hiyo meme na picha ya Zumaridi na kusema kwamba mbinguni malaika wote ni Wasukuma na walikuwa wananipenda sana kwa sababu kichwa changu ni kama ugali, alafu akacheka. Akaendelea kusema kwamba hivi Zumaridi kaolewa? Nasikia alafu ana hela ni baraa. Anamwambia sasa, akamtagi mke wake Tim Rubaina bin Salum, mnaotaka kunichinja nikiongezeka kwamba hivi Zumaridi kaolewa? Nasikia alafu ana hela baraa. Tim Ruby, mnaotaka kunichinja nikiongeza jiko vipi hapo nikae nimchukue Zumaridi? Mnasemaje nimchukue Zumaridi? Uzuri wake huyu atakuwa ananipeleka kwa baba Ibrahim juu kupiga stori, ila shida ni huo Usukuma, hawakawii hawa, yani huwa hawachelewi, yani hawa watu huwa hawachelewi kubadilika. Kwa hiyo ukiangalia mwanamke wake ambaye alikuwa naye, mke mdogo ambaye ameachana naye ambaye ni Rushaina, alikuwa ni Msukuma. Kwa hiyo anasema kwamba huyu yeye ana uwezo kwenda mbinguni, kwa hiyo atakuwa ananipeleka wapi? Mbinguni. Lakini shida inakuja ni Msukuma hakawii kubadilika, yani hawa watu huwa hakawii hawa, afa akakimbia. Kwa hiyo kidongo kwa watu ambao wamesema Cuba tunaelewa linaenda kwa mwanadada Rushaina. Linaenda kwa mwanadada Rushaina kwa sababu ameyataka mwenyewe kuwa ni Msukuma, alafu alimsababisha mwamba akazirai afa akamwacha hivyo hivyo. Wasema hatujakoma kanda ya ziwa bro, hatujakoma na bado ukijileta tunakupuliza alafu tunapita kushoto. Wasema kwamba du, kwa hiyo Haji Manara ameamua kurusha kijembe cha waziwazi kwenda kwa Rushaina. Sasa hivi tutamtoa macho kabisa na utakufa vibaya wewe. Wasema walai anataka kupigwa huyu, subiria aendelee kujileta tu kwa Wasukuma, atakiona kile ambacho anakitaka. Wasema huyu Zumaridi isije kuwa alifika Gambosh akajua yupo mbinguni. Inaonekana alienda Gambosh alafu yeye akafikiri yuko mbinguni. Mbinguni gani jamani? Ila anyway, wakuamini tuamini na wale ambao hatuamini tusiamini. Wasema ndipo alipokuwa huko jamani, wala sio mbinguni. Wanasema kwamba yani huko nasikia ni mji mzuri baraa, ila hauonekani mchana. Huko Gambosh nasikiaga ni bonge la jiji tena kubwa sana, lakini mchana halionekani. Wanasema huko Mwanza, huko katikati ya Mwanza, Geita, Shinyanga ndugu yangu. Eti Gambosh iko wapi? Anamwambia kwamba ni huko Mwanza, huko katikati kati ya Mwanza na Geita, Shinyanga ndugu yangu. Jamani Gambosh ni iko Shinyanga. Huko ukivuka Makahamo ukiingia ndani ndani kule utakuta nayo Gamboshi. Wasema Simiyu hapa katikati ya Bariadi na Maswa ndio ipo Gamboshi. Okay, wanajaribu kuelezea. Wanasema kwamba mkoa gani jamani hiyo Gamboshi ipo? Wasema wako wenyeji wanaojua vizuri sana. Unaambiwa ukipita unaweza sikia sauti ya magari na huoni magari, lakini wenyewe wanaendelea na biashara zao kawaida, na mji unavutia mno, ila mchana ndio hauonekani. Sasa wazee wa usiku ndio wanauona, wapo watu wa kawaida wanaenda huko kufanya biashara. Ndugu Wasukuma wana mengi kweli kweli. Kwa hiyo Zumaridi alienda kule, alienda Gamboshi na yeye akafikiri yuko mbinguni. Wasemaji Manara, Semaji tutagombana na Zumaridi mikato yangu kabisa, namvutia tu upepo nije nimuoe, maana mtu ambaye anaenda mbinguni mara kwa mara, huyu anaweza kanisababisha nikaombewa msamaha na dhambi zangu. Wasema da mamae, nimejikuta nimecheka kwa nguvu hadi nimejampa, yani hadi Waweza kwamba mbona unakufuru sana ise. Sio kwamba ongea tu kwa sababu una kiburi cha uhai. Siku ukiingia kabrini ndio utajua hujui, lakini kwa sasa ongea sana. Wasema Wasukuma oe, Wasukuma sio watu wa kuoa kaka, akili zao waga sio poa tena, yani hawaeleweki kabisa, hasa hao wa kike. Yani kikweli usisubutu kuoa mwanamke ambaye anatokea kanda ya ziwa Msukuma, utajuta kumjua. Wasema kwamba da, dalili za kiyama hizi hapa jamani, huyu ni nabii. Wasema kwamba hiyo kiki jamani. Kwa hiyo nataka kumwambia Rushaina hafai kuolewa kwa sababu ni Msukuma. Haji Manara, hapo kwenye kuolewa ndio tatizo lilipoanzia. Labda ukiamua kuongeza mke akili yake itakaa sawa, anakuacha kuongea madudu. Na so kusikute shida ni upwilu, fanya kumstiri jamani. Huyu mwanamke anaonekana hajakutana na mwanaume muda mrefu sana. Waweza kwamba Rushaina jamani, njoo huku, umepigwa kichambo cha hatari na Haji Manara. Sema da, nimelala bila kula ila posti yako tu nimeshiba kwa kucheka. Sasa mtakuja kudaiwa pesa ya kumdhihaki mama wa watu, mkalipa pesa nyingi. Kweni makini sana kushadadia haya mambo, mtaposti, mnaposti, lakini mwisho wa siku mtakuja kuwekwa ndani kwa vitu vya kijinga ambavyo mnavishadadia. Wasema nimemuona mimi jamani, shida ni nini jamani Rushaina? Wasema kwamba alafu kute huko mbinguni Tanzania ndio channel ya vichekesho. Jamani, Rushaina njoo huku msikie aliyekuwa mume wako anakuambia shida ni Usukuma. Usukuma wako ndio ulisababisha ukamwacha. Unasema kwamba ila huyu Zumaridi ni mrembo jamani, kizuri hakikosi kasoro. Huyu naye ni mzuri lakini ana changamoto yake, ila ni mzuri jamani, tuacheni masiara. Lakini watu wanamwambia kwamba amejichubua, amefanya nini hivyo. Sasa kwamba ile tukio Wasukuma walimpiga Zungu na hadi leo hatakuja kusahau, ndio maana anawachukia Wasukuma wote. Haji Manara anakikumbuka Wasukuma chomfanyia, anabaki kulia tu. Ndio maana anasema kwamba hawezi kuwa na Msukuma tena kwa sababu alimfanyia kitu cha ajabu sana. Wanasema sidhani kama huyu anaweza kuolewa na watu bila ya malaika. Wanasema kwamba sio tu kimekaa kama ugali, ndani ya kichwa chake kumejaa uji. Wanasema kwamba eti kama ugali jamani, nimecheka kweli kweli. Hivi haya maneno yote aliongea yeye au mengine mnakuwa mnaongeza tu nyie? Wanakuwa wanaongeza tu wataalamu wa mambo jamani, si yote aliongea huyu dada, vingine wanamsingizia tu yeye aliongea baadhi ya vitu of course, lakini sio vyote wanavyoviandika aliviongea yeye. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe umetoka picha nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe.